Karibu mpenzi mtazamaji katika makala haya yaliyoandaliwa na Merina Robert kutoka Morogoro na kusimuliwa nami Mwajab Shafi. Makala ya leo inaangazia masuala ya wanawake na demokrasia, ambapo leo tunamwangalia mbunge mstaafu wa viti maalum kwa takribani miaka 15 Bi Magreth Mkanga. Miaka 76 iliyopita katika kijiji cha Mkuti wilayani Masasi mkoani Mtwara alizaliwa mtoto wa kike aliyepewa jina la Magreth Mkanga, ambaye miezi mitatu baada ya kuzaliwa baba yake Martin Mkanga alifariki dunia, na mwezi mmoja baadaye binti huyo aliugua ugonjwa wa polio uliopelekea kupata ulemavu wa miguu yote miwili na kushindwa kutembea. Mama yake Bi Jeni Kalenji alikuwa mwalimu wa shule ya msingi wilayani humo, ambaye alilazimika kumwacha mwanae nyumbani na mdogo wake aliyekuwa akimchimbia shimo na kumkalisha, hatua iliyopelekea kumsaidia Magreth bila kufahamu kwamba kitendo hicho kiliweza kumsaidia kutokana na ulemavu aliyokuwa nao. Mwandishi wa makala haya aliweza kuzungumza na Bi Magreth Mkanga aliyeshika nafasi mbalimbali za uongozi tangu alipokuwa mwalimu wa shule ya sekondari ya wasichana Iringa, ambaye anaeleza namna nyota yake ya uongozi ilivyoanza.
Mimi harakati zangu za uongozi na hatimaye uongozi wa kisiasa nadhani ulianza wakati fulani. Baada ya kumaliza mafunzo yangu ya diploma ya ualimu Chang'ombe, nilipangwa kwenda shule ya wasichana ya Iringa. Nimefundisha pale miaka 6. Ule mwaka wa 6 mwishoni nikachaguliwa kwenda kusoma chuo cha siasa na uongozi Kivukoni, enzi hizo kikiitwa hivyo, kwa miezi 9. Tulikuwa kwa kweli ni viongozi wengine wa kutoka serikalini, wizarani, pamoja na sisi na wengine sisi, basi tukatumbukia hapo. Baada ya miezi 9 tukahitimu kurudi makazini kwetu kama kawaida. Niliporudi shuleni sekondari ya wasichana Iringa pale, chama au uongozi wa mkoa chama ulinipendekeza au uliniteua kuwa ninawafundisha siasa viongozi wa mashirika ya kiserikali ili angalau na wao wapate dondoo dondoo ya yale mengi tuliyojifunza tukiwa Kivukoni na wao wakiwa viongozi. Kwa nilifanya zoezi hilo kwa uaminifu tu. Tena ulikuwa unamaliza kazi za shuleni saa 10 ndio unakwenda kuwafundisha wale wazee, ama siku za Jumamosi. Nilikuwa napangiwa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa ninajitahidi kuwaelewesha nini kipo ndani ya siasa, tena wakati ule basi nadhani ya tano. Katika kuendelea kuwafundisha nadhani nilikuwa nafanya vizuri na nilikuwa bado mdogo tu, na wanafunzi wenyewe nilikuwa nawafundisha ni watu wazima wenye hadhi zao na nini maofisini huko. Wakawa nasema mwalimu unaweza. Sasa ile kidogo ilikuwa inanipa imani kwamba oh, kumbe mambo ya siasa nayaweza. Nilipomalizia malizia ufundishaji huo nikaona umuhimu tu nikajiunga na chama TANU enzi hizo mwanzoni, lakini baadaye CCM, nikajiunga na UWT kwamba umri wangu unaruhusu. Basi nikawa mwanachama wa hivi vyama na jumuiya wa kimya kimya tu, kwa sababu nilikuwa na kazi serikalini. Lakini kilichokuwa kinahitajika kama ni mchango, kama ni kulipia, nilikuwa naendelea kulipia ada. Nimeendelea ufundishaji pale shule ya sekondari ya wasichana Iringa. Baadaye nikaenda kujiendeleza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kusomea shahada.
Baada ya kuhitimu digrii yake ya kwanza ya elimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1982, alipangiwa kufundisha katika shule ya wasichana Kilakala na kuwafundisha watu mbalimbali wakiwemo wanasiasa kama Halima Mdee, Dr. Jasmine Tisekwa, mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego, majaji, madaktari na wataalam katika fani mbalimbali kitaifa na kimataifa, kama hapa anavyoeleza.
Katika kazi yangu ya ualimu kwa kweli, kwa muda ule ambao Mungu aliniwezesha kuwa mwalimu miaka 28 na ushee, tangu usichana wangu mpaka almost kuzeeka, wengi wamepita mikononi mwangu.
Kwa kuwafundisha ama Kiswahili ama historia wengi. Na wengine kwa sasa hivi ni kweli wako kwenye masuala ya kisiasa au uongozi kwenye serikali au uongozi kwenye taasisi mbalimbali, kwa kweli wapo. Wengi nimewasahau, lakini wachache na wakumbuka. Sasa sijui mnataka niwataje kwa majina kweli. Kuna Mheshimiwa Halima Mdee, ni mbunge, nadhani sasa hiki ni kipindi cha tatu nadhani, na anafanya vizuri licha ya kwamba yeye ni Chadema, lakini inapokuja kwenye hoja husimami tu kwamba ni Chadema, unaeleza kile Tanzania kinachotakiwa kiwe. Na kwa kweli na mimi wakati fulani tulikuwa wote wabunge na mwanafunzi wangu huyo. Halima akisimama kuchangia kitu nasema leo kumesemwa kitu. Na nilikuwa nampongeza na kumpa moyo kwa sababu mimi nitangulia kidogo, mbia sawa mwanangu, endelea hivyo hivyo. Kizu, usiseme sasa Kichadema, sema Tanzania, kwa sababu wewe ni zao la Tanzania. Na anaendelea anafanya vizuri. Kuna mwingine ndani ya siasa aliingia, anaitwa Angela Kariuki, Mheshimiwa Angela Kariuki, naye napita mikononi mwangu. Kuna mwanasiasa mwingine lakini yeye hakuendelea sana, Kristowaja Mtinda. Yeye alitoka lecturer chuo kikuu cha Dar es Salaam akaingia kwenye siasa. Wengi. Kuna wengine sasa hivi hapa ninavyozungumza waliopita mikononi mwangu ni majaji. Tena jaji wa rufaa wapo, kuna jaji tu wa kawaida wapo, kuna walimu. Lakini kazi ya walimu naona wengi walinitegea tegea, wengi waliitega walimu, lakini wapo. Kuna kama watatu wanne hivi na wanaendelea vizuri. Nikasema angalau wanangu mlinirithirithi, lakini hao wengine wamekimbia kimbia kwenye mataaluma mengine. Wengine ni madaktari. Nimegundua mmoja juzi tu hapa ndio mtaalamu wa hizi hormones hospitali ya Muhimbili, Kandi Muze. Nikasema jamani, Kandi kamebadilika, alikuwa mdogodogo. Yani literally huwa nasisimka alafu ninafurahi. Kwa kweli Mungu alisaidia. Enzi nilizokuwa na kazi hiyo mpaka nilipomalizia, wengi wao waliopita mikononi mwangu Mungu amewabarikia maisha mema.
Bi Magreth Mkanga aliingia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2000 kupitia watu wenye ulemavu na kudumu kwa miaka 15 na kueleza mafanikio aliyoyapata katika kutetea watu wenye ulemavu nchini.
Kwa kweli katika kazi yangu ile ya ubunge niliamua kwamba kila nitakaposhinda nimalizie kazi moja au shughuli moja. Nimeingia bungeni mwaka 2000, watu wenye ulemavu tulikuwa tunaonekana ni watu tunapaswa kuhurumiwa, tunapaswa sijui kuengwaengwa namna gani. Nikaona hapana, habari ya huruma huruma si sawa, kwa sababu ulemavu si hoja, si wagonjwa, sio ugonjwa, ndio hivyo imebidi mtu uwe. Sasa sio kwamba unapaswa kuengaenga na nini. Nikaona hapana, hapa niweke msingi wa jinsi watu wenye ulemavu tutakavyoonwa na jamii au tutakavyoshughulikiwa na jamii na serikali Tanzania. Nijitahidi kwa uwezo wa Mungu na ushirikiano wa wengine, sera ya watu wenye ulemavu ikapatikana. Nilipogombea na 2005 nikashinda, nikasema aha, sera ipo. Sera bila sheria hakuna kitu. Nikasema sasa sera hii siondoki, lazima niache ikiwa imetafsiriwa kwenye sheria. Pamoja na kazi zingine za kutembelea wenzangu mikoa mbalimbali, kwa kweli nijitahidi mikoa mingi. Nikirudi session ya bunge nafanya ziara mikoa mbalimbali kutembelea wenzangu na kupata yanayowasibu kule wa aina mbalimbali. Mimi ni mlemavu wa viungo, lakini kuna albino, kuna wasioona, kuna viziwi, kuna vichwa wazi, yani tuko wengi. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2005 ule Nikahangaika na serikali kuikumbusha, kuishawishi pamoja na wengine, nilikuwa nawashirikisha na wabunge wengine niliokuwa ninawaona kwamba masuala ya watu wenye ulemavu yanawaingia. Na mara nyingi nilikuwa nawaambia, jamani, hujafa hujaumbwa, huwezi kujua wewe ulemavu wako utatoka kwa staili gani. Huwezi kujua. Kwa hiyo yani angalau unashawishi ili upate wenzako kusapoti katika swala fulani. Nilipata supporters ndani ya wabunge humo humo. Kumbe ikawa kama mwalimu kwao wa vitu vingi vya wenye ulemavu ambao walikuwa hawavijui, kwa sababu wengine familia zao hazina mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo nashukuru Mungu, sheria ikawa in place, ikapatikana. 2010 nikamaliza temu ile ya pili. 2010 yeye nikagombea, Mungu akanibariki nikapata tena. Nilipopata tena nikasema bado sijakamilisha kitu kimoja, ili mlemavu yoyote atakaposimama mahali popote sasa anapaswa kushughulikiwa yani kisheria. Kama anaonewa ana mahali, kwa sababu sheria ipo. Kama hajaajiriwa sijui nini, sheria inasema hivi. Kwa hiyo tuna pa kushika sawa sawa kabisa kisheria kama wananchi wengine. Kwa hiyo 2010 ile hangaika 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 mpaka na 15 pia kanuni za kuitekelezea ile sheria ile zikawa tayari.
Pia Bi Magreth Mkanga akiwa mbunge wa viti maalum kupitia watu wenye ulemavu nchini, pamoja na kufanikisha baraza la mawaziri kuidhinisha sera ya maendeleo ya huduma kwa watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 iliyopelekea kutungwa kwa sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010, alifanikiwa kushawishi kuwepo kwa wawakilishi katika baraza la wawakilishi Zanzibar kama anavyoeleza.
Wakati wa ubunge, wakati nilipokuwa mbunge nikiwakilisha wenye ulemavu wenzangu, kwa kweli ilinibidi kwenda mpaka visiwani na nilifanya ziara kule sana kutembelea wenye ulemavu wenzangu na kujua changamoto zao na wamama. Lakini kwa upande ule, kwa sababu kuna serikali, kila nilipokuwa namaliza hizo ziara nilikuwa na waomba viongozi wa kule nieleze nini nilichokipata kule, na nilibahatika kwenda kama mara mbili tu. No, mara moja tu, nikaandika taarifa nikapeleka. Katika taarifa ile na katika nilikuwa nimeshauri kwamba hii ya kwamba huyu wa bara aje mpaka huku aangalie huku na haingii kwenye baraza la wawakilishi, ni vema baraza la wawakilishi liwe na viti maalum vya wenye ulemavu. Namshukuru Mungu ikawa hivyo, wakaanzisha. Nadhani kunakuwa na wabunge wawili wa viti maalum wenye ulemavu ndani ya baraza la wawakilishi.
Makundi maalum nayo yana nafasi kama ilivyo kwa wengine kujitokeza kwenye fursa mbalimbali ili kuhakikisha kundi hilo haliachwi nyuma. Bi Aisha Abdalla ni mwenyekiti wa chama cha viziwi mkoa wa Morogoro CHAVITA, anaeleza ni kwa namna gani watu wenye ulemavu wanahitaji kupata fursa hizo kwa mujibu wa sera na sheria zilizopo nchini.
Tunahitaji na sisi tufanyiwe na tusaidiwe, tuinuliwe, tuende sawa kama jamii nyingine, tusibaguliwe, tushirikishwe kwenye mambo ya uchaguzi na mambo mbalimbali ya kisiasa pamoja na jamii. Pia vile vile angalau tushirikishwe kwenye mambo ambayo na sisi hatuyapati. Kwa mfano mambo ya kampeni, hata sisi pia tunaweza tushirikishwe, tuambiwe, tupewe taarifa, tufundishwe, na kikubwa ambacho wanaweza kutufanyia angalau labda watupe hata elimu ndogo juu ya mambo ya siasa.
Bi Deogracia Ignasi ni mmoja wa wanawake wanaharakati wanaotetea haki za makundi mbalimbali wakiwemo wanawake. Anaeleza ni kwa nini wanawake walio wengi wamekuwa waoga kujitokeza kugombea au kutafuta fursa mbalimbali zilizopo.
Tukiangalia upande wa serikali, wameweka mazingira, sera zipo, miongozo ipo, katiba ipo, na wametuwekea mazingira ambayo sisi tunaweza kusimama tufanye jambo. Kwa hiyo kwa upande wa serikali mazingira yamewekwa.
Kwa hiyo sisi kama wanawake sasa tunatakiwa tuwe na uthubutu kutumia zile fursa ambazo tumepatiwa. Na hizi fursa ambazo tumepatiwa katika jamii zetu, katika mazingira yetu, tusizichukulie kikawaida na tuweke mbali uoga, tuwe watu wa kujiamini. Kama kuna mwanamama anatakiwa aende akashiriki kwenye mambo ya siasa, aende akafanye kwa kujiamini, asiwe muoga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvichukulie kwa namna hiyo, kwamba tunatakiwa kuwa na ujasiri, tunatakiwa kuwa na kujiamini, lakini vile vile tunatakiwa tuwe ni watu ambao hatukati tamaa.
Makala hii imeandaliwa na Merina Robert kutoka Morogoro na kusimuliwa nami Mwajab Shafi.